Kiukweli tu ule ukweli unaotoka ndani ya moyo wangu kiubinadamu, nimemisi sana Mbowe. Sasa ngoja kwanza nimpigie kwa WhatsApp call Mbowe tuweze kusalimiana. Sasa ni muda mrefu sana, mara nasikia sijui kesi imepelekwa hivi, mara imepelekwa vile. Sasa ya nini yote hayo? Subiri nimpigie kwanza, subiri nimpigie.
Halo?
Halo,
Naam, nakusikia.
ni Bwana Jera, si ndio?
Kabla hujaenda mbali na ujitambulishe kwanza, naongea na nani?
Unaongea na Jisu.
Okay. Vipi za siku na uko wapi sasa hivi?
Sasa usiulize kwamba natokea wapi, wala usiulize kwamba niko wapi. Haya sasa. Sasa ndugu yangu, naweza nikapata muda kidogo wa kuzungumza na Mbowe?
Sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kama unavyojua hapa huwa tuna kanuni na taratibu zetu ambazo tumejiwekea kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo huwa zilivyo katika taasisi nyingine zote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sio rahisi kama ambavyo unaweza ukafikiria kwamba unaweza ukapiga simu labda ukapewa na mtu ambaye yuko mikononi mwetu, labda uzungumze naye au kitu kingine chochote.
Sawa sawa. Sasa
Na ndio maana basi watu ambao huwa wana shida kama za kwako huwa wanakuja moja kwa moja hadi hapa, labda kuonana nao physically.
sawa sawa.
Hicho ndo tunaweza tukawa tunasema kwamba labda kama kingekuwa ni hivyo tuweze kukijadili. Kwa maana hiyo basi namaanisha kwamba utoke huko uliko uje hapa kumuona.
Ili iweje sasa? Kimfano nikija hapo ili iweje? Wewe nimekuomba jambo moja kwamba niongee na Mbowe na wala sio kuniuliza maswali kama hayo.
Hebu nisikize, tusikizane basi, tuongee. Unajua tufikie hatua tuongee kwa vituo ili tuweze kuelewana.
Hapo ni polisi. Hapo ni sehemu pa wafungwa.
Ndio maana nasemaje, tufikie hatua tuongee kwa vituo ili tuweze kuelewana.
Kwa swala la kuzungumza na lenyewe limekuwa dili, si ndio?
Wewe si nimekwambia kwamba njoo, unaona kwamba uwezi?
Sasa sikiliza kwa.
Basi na mimi kwa upande wangu nakwambia kwamba hilo swala ambalo unalitaka wewe ni swala ambalo haliwezekani kulingana na kanuni, sheria na taratibu zetu.
Sasa mind you, nakwambia najua sheria kushinda wewe. Swala la kumpa simu ni kumpatia simu na kuweza kusema kuna mtu anakutafuta 1 2 3 na sio kunihoji.
Sasa ukifanya hivyo utakuwa unaenda mbali zaidi na naweza kusema kwamba tunaweza tukashindana kwa hilo.
Sikiliza bwana mdogo. Sasa mtu ananiambia eti oh, njoo muone huku huku. Nimemiss Mbowe. Sasa wewe swala la kuona linakujaje kujaje sasa? Unataka nifike pale niambie kwamba toa miwani, toa kofia, toa koti na vinginevyo.